Naam, mimi naitwa Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya Chunya. Napenda nitumie nafasi hii, fursa hii tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu tarehe 28 siku ya Jumatano, kuwaasa wanachunya wote, mabibi na mabwana, wadau wote wa Chunya wajitokeze kwa wingi sana kwenda kutimiza haki yao ya kuchagua viongozi wanaowahitaji. Kipindi cha kampeni hiki takriban miezi miwili, kuna mambo mbalimbali, sera zimetolewa. Kwa hiyo tulipenda sasa watumie nafasi hii, viongozi wameshapita, wamewaona, watuchagulie viongozi bora ambao watakuja kuwa mustakabali wa maendeleo yao. Sasa katika kipindi hiki cha kampeni tumeshuhudia mambo mengine, tumeyaona na mambo mengine tumeyasikia imetokea sehemu mbalimbali. Ningependa nitumie fursa hii kuwaasa watu wa Chunya wasijihusishe kwa namna yoyote kwenye ushawishi wa kufanya fujo. Serikali ipo madarakani, serikali iko macho, tutatumia sheria na taratibu zote zilizowekwa kudhibiti mambo yote ya fujo yanayohatarisha amani na hata kuharibu uchaguzi. Hizi chaguzi zinaandaliwa kwa gharama kubwa sana. Serikali inatumia fedha nyingi kuandaa chaguzi. Hatutakubali hata siku moja mtu mmoja au kikundi cha watu kuharibu uchaguzi huu. Kwa hiyo vyombo vya dola viko macho, tuko thabiti kabisa, tutatenda haki. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana sana, hasa vijana. Tuna taarifa tunazisikia, kuna makundi yanaandaliwa na bado tunaendelea kuyathibitisha kwamba ama yataharibu chaguzi ama yatalazimisha matangazo ya wagombea wao. Sisi taarifa hizo tunazo na tuko imara kabisa. Hatutakubali uchaguzi huu uvurugwe na mtu yoyote kwa maslahi yake. Kwa hiyo tutaomba ndugu wanachunya, mtakapotoka kwenye kuchagua mrudi nyumbani mkasubirie matokeo nyumbani. Hii tunaosikia kwamba tutakaa kusubiria matokeo hii ninawaomba inaweza kuwa na madhara makubwa. Tufate taratibu, tufate sheria zinasemaje. Matokeo yatatolewa, lakini tukasubiri tukiwa nyumbani. Amani na utulivu ndio itakuwa mngao wetu ya kwanza, na tutaamua kulazimisha pale ambapo tunaona watu kwa makusudi yao wanalazimisha kuvunja amani. Na sisi kama vyombo vya dola na sehemu ya serikali hatutakubali kundi moja au mtu mmoja, watu wachache watuvurugie uchaguzi. Zaidi ya yote, tuangalie watoto wetu mahali watakapokuwa na vifaa vyote, miji yetu. Tunapoondoka kwenda kwenye chaguzi, kufanya uchaguzi, tuhakikishe tuna watu ambao wapo nyumbani. Amani na utulivu kwa kweli ndio vitu ambavyo tutavipa kipaumbele sana. Asanteni sana.